I attended that conference.
Nilikuwa bado sijafungua huduma,
I did not have a ministry by then.
lakini tayari ulikuwa umeniambia nikafungue huduma hata chini ya mti.
But you had already told me to open a ministry, even under the tree.
Baada ya mwaka mmoja baadaye,
A year after,
baada ya kukaa muda mrefu na kuhangaika na ile sauti uliyoiachia kwangu,
after struggling very much with that voice that you told me,
nilirudi kuonana na wewe mwezi wa 8 Arusha, lakini sikupata nafasi hiyo.
I went back to see you in August in Arusha, but I did not have that chance.
Niliona vile ambavyo ndugu yangu Apostle Malisa alivyo kuhosti pale.
I saw how my brother Apostle Malisa hosted you.
Mimi nia yangu ilikuwa sio, I don't know kwangu ilikuwaje, lakini nilipofika vile ambavyo niliona vile baba inavyokuwa kwa mtoto,
But when I arrived, what I saw, how a father is to a son,
wazo langu nilianza kuwaza kwangu itakuwaje.
I started thinking how it will be to my side.
Nilikuwa sijafungua huduma, ila niliwaza ile siku my father amekuja kwangu itakuwaje, nitakuwa na wakati gani, nitakuwa na hali gani, nitafanyaje?
How will I be? In what situation will I be? And what will I do?
Ilikuwa ni swali ambalo ni gumu sana kulijibu.
That was a very hard question for me to answer.
Ukanipaka mafuta katikati ya ile ibada, 2 weeks later nikafungua huduma.
Then you anointed me, and after that service, 2 weeks later, I opened the ministry.
Na hapa ndipo tulipoanzia, hatujahama bado.
And this is where we started. We haven't shifted yet.
Tulianza kwa mazingira magumu.
We started with a very hard environment.
Hali ya ile eneo ilikuwa mbaya.
The situation was not okay.
Lilikaa mwaka mmoja bila kutumika kwa kazi yoyote.
This place stayed for 1 year without any use.
Lakini nilipofika mahali hapa, Mungu akaniambia ndipo mahali ambapo ulitumwa na babako.
But when I arrived here, God told me this is the place you were sent by your father.
Nilikuwa na karibu na ndugu yangu Apostle Emmanuel Beloved.
I was with my brother, Apostle Beloved.
Na nilipofika kwenye ile eneo niliogopa, nilikataa kufungua.
I was scared and I denied to open a ministry.
Niliogopa mazingira niliyoyakuta. Niliogopa umri nilionao. Sikuwa na maneno ya kuambia watu nitaambia nini. Na niliogopa kuingia majukumu.
And I was scared of the responsibilities.
Lakini ukanifundisha kukabili changamoto inayonikabili.
But you told me how to tackle every challenge coming on my way.
Tulianza kwenye wakati mgumu.
We started very hard.
Tulinyeshewa mvua.
We were rained upon.
Ndio maana nashindwa kueleza vitu vingi, lakini
That is why I cannot explain much.
niliwaza sana ni lini utakuja Dodoma.
I thought a lot, when will you come to Dodoma?
Na nafikiri kati ya maswali yangu mengi niliyokusumbua ni lini unakuja Dodoma.
And amongst my hardest questions, that was the one to you.
Kwa sababu niliamini sana uwepo wa nabii kwenye ardhi hii.
Because I so much believed in the availability of a prophet in this land.
Niliamini nikimwona babangu kwenye ardhi yangu, Yesu yupo kwenye ardhi hii.
I believed if I see my father in my land, Jesus is here.
Zaidi niliamini sana na kupenda sana neema iliyo kwenye maisha yako.
Moreover, I love the grace upon your life.
Niliingia kwenye conflict na maisha yangu binafsi bila kumhusisha binadamu,
I entered an interpersonal conflict.
kwamba namna gani nitachukua kitu ambacho kipo ndani yako.
How will I partake what's in you?
Lile eneo lilinitesa, nilikuwa nikikaa peke yangu. Nilikuwa najiuliza namna gani nitaweza kuwa yule mtu.
I was asking myself, how will I be like that person?
Nawezaje kuwa ambassador wa Prophet David Richard Dodoma?
How will I be an ambassador to Prophet Richard in Dodoma?
Nawezaje kuwa balozi wa mafuta uliyoyabeba Dodoma?
How will I be the ambassador of the anointing that you carry?
Nailetaje hiyo neema kwenye ardhi?
How will I bring the grace to this land?
Mungu alinifunga na hiyo. Na leo nikiri kwamba mimi ni mtumwa wako Dad. I will serve you my father.
Nitakutumikia baba yangu.
Niite wakati ukinihitaji, wakati wote.
Call me whenever you need me.
Popote pale nipo tayari kwa ajili yako.
Wherever I'll be, I'm ready for you.
Because I don't know Jesus without you.
Kwa sababu simjui Yesu bila wewe.
Because I've seen Jesus on earth.
Kwa sababu nimemwona Yesu duniani.
Anaishi kwa mtu.
Who is living in a person.
Simfahamu mtu yoyote wa Mungu ambaye anaweza kuniongoza.
I don't know any other man of God who can lead me.
Sina rafiki mtu wa Mungu ambaye anaweza kuniambia ambacho natakiwa nifanye.
I don't have a friend, a man of God, who is supposed to tell me what should I do.
Nilikuwa mtumwa. Nilishindwa kukaa kwenye mji huu. Nilianza kusafiri mara kwa mara kuja nyumbani.
I was a slave. I couldn't stay in this city. I was traveling a lot to home.
Niliona kama yule mtoto mpotevu alipokelewa kwa baba yake akiwa mkosaji.
Then I thought of the story of the lost son.
Mimi sikuwa mkimbizi nyumbani kwako.
I was not a refugee in your house.
Nitaendelea kuja.
I will always come.
Nitaendelea kuhitaji vingi sana kutoka kwako.
I will keep needing a lot from you.
Bado sijafikia sekunde ya kile ambacho nahitaji kwako.
I haven't reached even a second of what I desire from you.
Ndio maana sijui hata ni namna gani umeweza kufika hapa.
That is why I don't know how you came here.
I don't know that.
Sijui baba.
Sijui umewezaje kutenga muda kwa ajili ya Dodoma, sijui.
I don't know how you made time for Dodoma.
You are an ambassador.
Wewe ni balozi.
Not of Tanzania, East Africa.
Sio wa Tanzania, wa Afrika Mashariki.
Who am I, Dad?
Mimi ni nani baba?
Kuna ndugu zangu wengi hapa, wengi wametoka Arusha, wametoka Dar es Salaam.
There are many.
Wamesafiri, wametumia muda, wengine wameomba ruhusa kazini na wengine wamedanganya
They are my brothers here from different places.
kwamba wamepata udhuru, kumbe hamna udhuru, kwa sababu wanataka kumjoin ndugu yao.
Sababu wanataka kuungana na ndugu yao.
Sikuwaita, yani sijui imekuwaje.
I did not call them, but I don't know how it went.
Ndio maana nashindwa kuongea maneno mengi.
That is why I cannot speak much.
Nashindwa kutumia sauti kubwa sana.
That is why I cannot use a loud voice.
Kwa changamoto zozote ambazo ume experience kwa hizi siku mbili Dodoma, hayo ndiyo mazingira yetu.
For any challenges that you have encountered,
Ndiko ambako Yesu aliye ndani yako alikwambia nende nikatumike.
It is where the Jesus in you told me where to minister.
Mafuta uliyomimina juu yangu yamenifundisha kuhimili mazingira uliyoyakuta Dodoma.
The anointing upon me taught me how to handle the situation in Dodoma.
Hatujafanya vyema kwako na kwa watu uliokuja nao.
We have not done the best for you and the people you came with.
Hata robo.
Even a quarter.
Nakumbuka, remember ilikuwa jana nikakwambia Dodoma there's no G-Wagon.
Nakumbuka nilikwambia Dodoma hakuna G-Wagon.
Magari uliyoyatumia ni magari ambayo umeshapita kiwango chake.
The cars you used, you're very much above them.
That you have came down to our dimension.
Umeshuka chini kwenye kiwango chetu.
Because you are the father that you understand the situation of a child.
Kwa sababu wewe ni baba unayeelewa hali ya mtoto.
Umeacha G-Wagon ukapanda magari ya mtaani.
You left a G-Wagon and you went for a very normal car.
Umeacha jiji umekuja kijijini.
You left a city, you came to a village.
Kwa sababu kuna mtoto yuko kule.
Because there's a son there.
Hatujafanya mema.
We haven't done good.
Hawa ni watu ambao wameungana nami kwa uwepo wako na kubariki madhabahu.
These are the people that joined me.
Wengine ni ndugu zangu,
Some of them are my relatives.
wengine ni watoto wangu,
Some are my sons and daughters.
wengine ni rafiki, ndugu, jamaa.
Some are friends and associates.
Wanaweza wengine hajaja kwa ajili yangu, wamekuja kwa ajili yako.
Some of them came here for you.
Na wengi wamenifahamu mimi kupitia uwepo wako.
Many knew me through you.
Mimi sijulikani.
I am not very much well known.
Daddy, karibu Dodoma.
Baba, you're welcome in Dodoma.
Glory! Hallelujah.
Hii ndio Heaven Portal Ministry International.
This is Heaven Portal Ministries International.
Haya ndiyo mazingira yetu.
These are our surroundings.
Hawa ndio watu waliokuja kuwaona na kuwabariki.
These are the people you came to see and bless.
Hii ndiyo madhabahu unayoweka wakfu.
This is the altar that you're going to anoint.
Hatuna nyumba nyingine ila ni hapa.
We don't have another house but this one.
Karibu Heaven Portal Ministry International.
You're welcome in Heaven Portal Ministries International.
We love you, Dad.
Tunakupenda Baba.
When we call you,
Tukikuita,
tunakuomba usituchoke.
please don't get tired of us.
Usikumbuke joto la mahali hapa.
Don't remember the heat in this place.
Usikumbuke uchovu wa watu wa Dodoma.
Don't remember the tiredness of the people of Dodoma.
Usikumbuke usafiri uliotumia.
Don't remember the cars you used.
Sisi ni wanao.
We are your sons.
Sisi ni uzao wako. Ni DNA ya Angels of God.
We are from your lineage. Sisi ni vinasaba vya Angels of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukamshangilia Mungu kwa ajili ya babangu.
Glory.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ndugu jamaa, marafiki, brothers, sisters,
Kaka zangu, dada zangu na ndugu jamaa na marafiki.
asanteni kwa kunijoin.
Thank you very much for joining me.
I don't know how I can pay you. Sina cha kuwalipa. Sijui, yani siwezi kuwalipa na sina kitu cha kuwalipa.
I cannot repay you, and I have nothing to repay you.
Wengine mna huduma zenu, wengine mna kazi zenu, mna watoto wenu.
Some have your own ministries. You have your own jobs and children.
Mimi ndio mtoto wa mwisho nyumbani kwa babangu. Ninyi wote nimewakuta.
I'm the last born in the house of my father. I found all of you.
Pengine sijawahi kuja hata kwenye huduma yako ila umenijoin.
Maybe I haven't even come to your ministry, but you joined me today.
Nimefurahi ule moyo wa upendo mlioonyesha kwangu.
I'm happy for the love that you have shown me.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Daddy, you are welcome.
Baba, karibu.
Glory. Glory to Jesus.
Hallelujah.
Glory. Glory.
Yes. Yes, yes. Hallelujah. Chukua nafasi yako kwa dakika moja. Just get your seat. Mungu akubariki sana. Wangapi wana furaha nyumbani mwa Bwana?
Jesus.
Hebu mgeukie jirani yako, mwambie jirani, mbona sioni furaha yako? Hebu mtingishe jirani yako.
Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Tumpigie makofi mtu wa Mungu please.
Glory to Jesus.
Watoto wa madhabahu mko wapi? Hallelujah. Hallelujah. Mungu awabariki sana.
Amen.
Binafsi nimebarikiwa. Hallelujah. Wa Dodoma ninawapenda. Mmebarikiwa. Heaven Portal mmebarikiwa. Hallelujah. Mimi sitakuwa na maneno mengi sababu ya muda, lakini nina wanasema wosia, is it? Si ndio? Jinsi ninavyoishi na mtoto wangu Prophet Isaiah, nadhani watoto wa madhabahu mmeona. Amen. Jinsi tunavyoishi kama Angels of God Ministries, nadhani watoto wa madhabahu hii mmeona. Sisi ni familia. Huku kwetu hatuelewi maana ya wanasema washirika. Sisi tuna wana, hatuna washirika. Bwana Yesu asifiwe. We don't have, hatuna members.
wa kanisa tuna sons and daughters. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alileta, alivyoingia, alivyoanzisha huduma au alivyotaka kuanzisha huduma, kitu cha kwanza alitafuta wana 12. Hakutafuta wanaitwaje washirika. Wakati washirika walivyofika 5,000, Yesu alitengeneza mazingira wamwache. Akasema mtakunywa damu yangu na kula nyama yangu. Biblia inasema watu, lile kusanyiko lote likamwacha. Akawapa maneno fulani akiwa anataka wapungue, wabaki tu watu wangapi? 12. Bwana Yesu asifiwe. Uko hapa kwa sababu gani? Uko hapa kwa sababu Jumapili hauna mahali pengine pa kwenda, umeamua unakuja hapa, au uko hapa ili na wewe ufike kwenye hatma ya kuweza kuwa baraka kwa watu wengine? Kuna makundi ya watu wawili wanaingia kanisani. Kuna wale ambao wameenda kwa sababu ni Jumapili. Ni tamaduni, Jumapili tunaenda kanisani. Alafu kuna watu ambao wanatafuta hatma, watu ambao wanatafuta kufika mahali, watu ambao wanatamani kwenda sehemu, watu ambao wanataka kutembea na Mungu, watu ambao wanataka kutumiwa na Bwana. Nataka nikuulize wewe ulio mtu wa madhabahu hii, upo hapo kwa sababu gani? Kwa sababu Jumapili ni siku ya kwenda kanisani au unatafuta kitu? Nabii sio kitu chepesi, hata kwa kuishi naye sio mtu mwepesi. Nabii ni mtu mmoja ambaye unabidi umpende kwanza ili uishi naye. Ukipenda karama yake tu hautompenda mwenyewe, kwa sababu ni a difficult person, ni mtu mgumu kidogo, ni mtu ambao haingiliki kiurahisi, ni mtu ambaye ili akuweke karibu anabidi awe na uhakika na moyo wako kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa hili hamuongozwi na mchungaji, mnaongozwa na nabii. Na kwa ubaya au uzuri, Mungu huwa anaitaga manabii wakiwa vijana, vijana wadogo sana. Mwangalie kama Yeremia alikuwa na miaka 13. Bwana Yesu asifiwe. Anawaitaga manabii wakiwa vijana. Sasa ukiangalia umbile, ukiangalia muonekano wa nje, Yesu mwenyewe wakati anaanza kutumika au kufanya huduma alikuwa na miaka 30 tu. Ni kijana kama mimi. Hakuwa mbaba. Bwana Yesu asifiwe. Mtafute mtu mwenye miaka 30 kwenye majira yetu ya sasa hivi. Ndivyo Yesu alivyoanza kufanya huduma yake. Alikuwa na miaka 30 na amekufa akiwa na miaka 33. Kwa hiyo alifanya kazi akiwa kijana mdogo sana. Ana muonekano kama Prophet Isaiah hivi. Lakini wababa, watu wazima, mataifa sasa hivi wanafanya nini? Wanamfuata. Hazina ya Mungu haipo katika muonekano wa nje. Amen. Hazina ya Mungu haipo katika wanasema vyeti vya shule, elimu. Hazina ya Mungu haipo kwenye hivyo vitu. Hazina ya Mungu ipo katika kusudi la Bwana. Mungu amekusudia Prophet Isaiah awe mtu wa namna gani? Amen. Ukimtazama unaona nini? Unaona kesho yako? Unaona ulinzi wa familia yako? Sijui Dodoma mnaishije, lakini sisi tunapotokea huko Dar es Salaam, manabii wanapingwa sana. Manabii wanatupiwa mishale sana. Manabii wana ndio topic. Lakini unabidi uelewe, shetani huwa anapinga mahali ambapo kuna neema. Shetani huwa anainua uadui mkubwa mahali ambapo kuna jambo la Mungu. Hapigani na walio wake, anapigana na walio na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yoyote mwenye uwezo wa kumsikia Mungu Mweke karibu. Mtu yoyote ambaye ana uwezo hata akienda kulala akaota ndoto kwa ajili yako, mweke karibu, kwa sababu kuna siku atakuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku huyo mtu atakutoa kwenye mtego. Biblia inasema ikiwa kuna nabii katikati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake, aidha kwa maono au kwa ndoto. Pasipo na nabii mmeangamia. Biblia inasema pasipo na maono watu wanashindwa kufanya nini? Mahali ambapo hakuna muonaji ni ardhi ambayo haina uwepo wa Mungu. Nakwambia ukweli tu, kwa sababu Mungu atajifunua mahali ambapo nabii yupo. So mahali ambapo hamna nabii, Mungu anaweza akawa yupo lakini hajifunui. Kwa hiyo mnakuwa mnaenda kwa imani ila hamuoni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sio maneno yangu, ni maneno ya Biblia. Amos 3:7 inasemaje? Hakika Bwana Mungu hatofanya neno lolote bila kumfunulia siri yake mtu anaitwa nani? Nabii. Sasa mwana wa Mungu, wewe unataka uwe wapi? Hebu mwangalie jirani yako, mwambie sasa wewe unataka uwe wapi? Maana Mungu hawezi fanya neno lolote. Kwa hiyo Mungu akitaka kukupa wewe kazi lazima kuwe kuna nabii. Kusipokuwa na nabii, kazi yako inaweza ikachelewa. Kwa sababu hautojua ni yeye ambaye anakupa kazi. Si unanielewa? Hautofahamu, hautoheshimu ile kazi kwamba huu ni muujiza kutoka kwa Bwana, kwa sababu hakuna nabii aliyokufunulia. Ukiona watu wanaambatana na nabii sio wajinga. Mimi ninaye nabii. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba kwa sababu unajua kuna ile Prophet Isaiah anataka tumfuate, lakini yeye anamfuata nani? Niko hapa.
Amen.
Amen. Niko hapa mwana wa Mungu. Yeye sio mtoto, sio mtu tu nabii wa mtaani mtaani. Kuna mtu ambaye anamuonya. Kuna mtu ambaye anamuongoza. Kuna mtu ambaye anasema hapo unakosea. Na ndivyo inavyotakiwa iwepo maishani mwako. Mtu yoyote ambaye hana mtu wa kumwambia unakosea ni mtu ambaye anaelekea kupotea. Kwa sababu hata ukiwa unaelekea njia ya upotevu, hamna mtu ambaye anakuambia kwamba unapotea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa na jicho la Mungu maishani mwako na sikio la Mungu, mtu atakwambia no, no, no. Sasa hivi acha kuomba hivi. Haya maombi ndio yanachochea vita ambao unapigana nayo. Punguza haya maombi, alafu anza kumsifu Bwana. Amekupa njia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu anasema nilikuwa na mpango wa kumwacha Prophet Isaiah. Nilikuwa nataka nimwache Prophet niende labda kwa mahali pengine kwenye kanisa lingine. Kumbuka, unavomwacha nabii haimaanishi Mungu anamwacha nabii. Ukimwacha mtu maishani mwako usidhani na Mungu anamwacha. Bwana Yesu asifiwe. Nawaambiaga watu kila siku, watu wote ambao mimi wameniacha sasa hivi ndo hawasikiki. Hawajulikani wako wapi. Kwa sababu neema ambao ilikuwa inawafanya hata wawe watu imeondoka. Si unaeleweka? Watu wengi wanadhaniki kwamba mimi naweza nikaenda nikamwacha mtu. Huelewi hata hiko kidogo ulichonacho ni kwa sababu ya huyu mtu ulioambatana naye. Muondoe Musa, Haruni ni mzee mmoja tu ambaye hana kusudi lolote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muondoe Musa, Haruni hana nini? Hana lake, hana chake. Kwa sababu Mungu akamwambia Musa kwamba Haruni atakuwa nabii wa kwako wewe, nawe utakuwa kama Mungu kwa Haruni na kwa Israel. Kwa hiyo muondoe Musa. Hawa ni manabii hawa wawili, Miriam na Haruni ni manabii, lakini hawana hatma. Watabaki tu. Sisi unajua siku moja Mungu alituambia ni manabii. Basi ila ili uone utendaji kazi wao lazima Musa awepo. Bwana Yesu asifiwe. Mwana Mungu yuko Musa maishani mwako.
Hebu mgeukie jirani yako, mwambie kiburi cha nini? Kinakufikisha wapi? Shetani akatamani kuwa kama nani? Kama Mungu. Kilichotokea ni nini? Akaanguka, akashushwa. Usipigane na mtu mwenye mafuta. Unaweza ukawa sahihi kwamba Prophet Isaiah madhaifu yake naweza nikaandika kuanzia 1 mpaka 100. Lakini shida ni kwamba huyo mwenye madhaifu hayo ni mpakwa mafuta wa Bwana. Tofauti yako wewe na yeye ni kwamba jicho la Mungu linamtazama kwa namna tofauti. Na madhaifu yake hayo hayo. Bwana Yesu asifiwe. Ila huna kibali cha wewe kuanza kunyosha mkono. Daudi akagoma kumpiga Sauli, akasema kwa maana yeye ni mpako mafuta wa nani? Wa Bwana. Lakini wakati huo Biblia inasema Sauli ameshaachwa na nani? Na Bwana. Ila Daudi akagoma kwa sababu kuachwa na Bwana, Biblia inasema the gift of God is of no repentance. Karama ya Mungu haina inamaanisha hata kama huyu mtu Mungu amemwacha, mafuta hajamwacha. Unajua watu walokole wa Kitanzania sijui tulilogo wapi. Tunadhanigi kwamba tunamjua Mungu. Lakini kiukweli kuna process ndefu sana ya kumfahamu Mungu. Yaani hatumfahamu Mungu. Ndio maana Prophet Isaiah atahubiri hii injili mpaka anazeeka, ataiacha injili, wengine watahubiri. Inamaanisha bado tunajifunza, dunia bado inajifunza juu ya huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usipigane na mpako wa mafuta wa Bwana. Usitafute mabaya ya mtu wa Mungu, utayapata. Mgeukie jirani yako mwambie utayapata. Utayapata tena mengi. Yaani ukitafuta ubaya utaupata ubaya, ukitafuta wema utauona nini? Wema. Jicho lako liwe linatazama. Wale watu wakaambiwa, unasema nini juu ya huyu Yesu? Akasema kwamba nilikuwa kipofu, sasa hivi ninafanya nini? Ninaona. Lakini ni mwenye dhambi, sema mimi sijui. Mimi ninachojua ni kwamba nilikuwa simjui Yesu, sasa hivi namjua nani? Kwa maana Prophet Isaiah alinifundisha nani? Yesu. Hayo mengine jitafute mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Nionyeshe mtu wa Mungu mmoja ambaye hana vita, hapingwi, hana maadui, hana ambao wanatafuta mabaya yake. Yesu mwenyewe alitafutiwa mabaya akati ni mkamilifu. Mungu mwenyewe Lucifer alitaka kumpindua. Kama Mungu aliachwa, hata sisi tunaachwa tu. Lakini usiambatane na maadui wa baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unakuja siku ya kwanza ambapo Mungu anakufunulia mtu wa Mungu, haukuwepo na huyo mtu. Sasa kwa nini anakuwa na nguvu juu yako ya kushauri kutoka? Akati siku Mungu anakuambia mfate huyu mtu, atakufikisha kwenye hatima yako. Jirani yako hakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Siku unaota ndoto ambayo prophet anakumiminia mafuta kichwani, jirani yako hakuwepo kwenye ile ndoto. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie naomba ukae kimya. Haja kusikia wewe, mwangalie mtu mwingine tena, mwambie kaa kimya. Hello? Asitake kuwa mjuaji sana. Asitake kuwa wanasema judge.
Asiwe hakimu.
Hakimu wa watu wa Mungu. Hakimu wa watu wa Mungu ni Mungu pekee. Yaani men of God, watu wa Mungu watahukumiwa sawa sawa na matendo yao na Mungu. Wewe umefuata hatma. Hello? Na neno langu kwa watu wa mahali hapa, umefuata nini? Mpende huyu mtu.
Huyu sio adui yako. Hello? Huyu sio adui yako. Baba sio adui wa mwana. Yesu hakuwa adui wa Yuda. Yesu alimpenda Yuda, aliishi na Yuda miaka 3 akijua kabisa huyu ndiye Yuda anaenda kunisaliti, na akaishi naye. Sometimes prophet anawajua hadi watesi wake humu ndani, lakini anaishi nao, anawaombea. Bwana Yesu asifiwe. Anafunga kwa ajili yako. Unaonaga anavyokuja da, haji kwa ajili yake, anakuja kwa ajili yako. Kila siku wimbo wake wa taifa ni mmoja: nimekuja kuchota neema kwa ajili ya Dodoma, nimekuja kwa ajili ya Dodoma, kwa ajili ya Dodoma, kwa ajili ya nini? Dodoma. Sasa kuna mtu hata kufunga hawezi siku moja, afu yuko Prophet Isaiah, Prophet Isaiah, radi litakuangukia wewe. Haleluya. Si unajua? Ye, mwambie nionyeshe ulichofanya mbele za Mungu hata hiki. Oh, kwani Mungu anahitaji nifanye nini? Mimi sinampenda Mungu. Una matunda. Usipigane na mti wenye matunda. Kukusanya watu kila wiki sio mchezo. Kwa kijana kama yeye inahitaji Mungu. Mimi sidhani kama kuna watu ambao hawana akili humu ndani. Watu wote ni wana akili timamu. Ukiona watu wanakaa chini kumsikiliza mtu, jua kuna kitu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na jioni ya leo au siku ya leo nimekuja kuongeza neema mahali hapa. Embu ndugu zake Prophet Isaiah ambao mmetoka mbali, lift up hands, just ninyosha mkono, let watoto hao wa prophet waone. Inua mkono please. Wale waliotoka Dar. Unaona watu wote ni watu wazima. Mmekusanya watu wazima leo. Watu wazito. Kuna watu hapa wana hela zao. Bwana Yesu asifiwe. Wametoka mbali. Wangapi wanamjua Apostle Kevin? Kevin amsimama. Wangapi wanamjua Apostle? Wangapi washa kumuona kwenye TV? Umeona mambo haya? Asa Apostle kaacha shughuli zake zote. Naomba msimdisappoint Apostle wangu. Amekuja kushuhudia watu ambao wanaongozwa na kaka yake, ndugu yake. Bwana Yesu asifiwe. So usiwe hapa kwa kusita. Usiangalie leo. Angalia baada ya miaka 10 nitakuwa wapi na baba yangu. Tutakuwa tumesimama mahali gani? Na ngoja nikwambie, Mungu anaheshimu sana kitu kinaitwa loyalty. Yaani mtu ambaye anaambatana na mtu kwa moyo wake wote. Ndio maana Yoshua akapata kibali mbele za Bwana kwa maana aliambatana sambamba na Musa. Elisha alitembea na Eliya mahali popote. Petro aliambatana na Yesu akaacha hadi familia. Iko thawabu kwa mtu ambaye ni mwaminifu kwa mpako wa mafuta wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hapa mtakuwa viongozi, mtakuwa wafanya biashara kubwa. Kumbuka ni yeye ambaye amekutengeneza. So kama una ndugu kawaambie, Bwana mimi nimeshakata shauri, mimi natembea na nabii. Si ndio? Kakusanye ndugu zako wajue, usiwafiche, waambie mimi natembea na nani? Hii vita hamtoshinda. Kawaambie ndugu zako, waambie hii vita hamuiwezi, bora mkae nao mbali. Kama hamtaki msinipinge, ila hii vita hamtoiweza. Huyu kuna manabii nyuma yake wazito. Bwana Yesu asifiwe. Hebu muangalie jirani yako. Mwambie mababa zangu ni wazito wewe. Kwa hiyo unakuta hatujaibuka ibuka tu.
Ni vizazi. Amen. Mshukuru sana mtu ambaye ameenda kujinyenyekeza mahali. Huyu mtu ana hekima. Hata rais anakuwa na washauri. Though ni rais mwenye mamlaka na nguvu zote, ila anatafuta watu wamshauri, afu ndo rais. Tulidhani rais ndo kila kitu. Rais anakuambia hiki ninachosema ni ushauri wa watu fulani. Washauri wangu wamenishauri. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mwenyewe mbinguni ana watu 24 wanaitwa wazee 24. Hivi unajua kazi za wale wazee ni kupambanua mwenendo wa dunia. Dunia inaendaje? Wanamshauri Mungu. Kwa maana wale wazee 24 ni binadamu walioishi duniani. Mungu hajawahi kuishi duniani. Anahitaji watu wenye experience duniani. Watu wapo 24. Akina Ibrahim, akina Musa, akina Elia, ndo anamwambia mzee, usiachilie uamsho sasa hivi. Tusubirie kwanza Dodoma tumuinue mtu. Tunamuinua na Isaiah. Isaiah akifika sehemu fulani, achilia sasa uamsho. Kwa Mungu anaweza kaamka tu akasema nataka kuachilia uamsho, wanamwambia tulia kwanza mzee wetu. Ngoja tukushauri. Tunamwandaa mtu. Ndio maana huyu akija akasema nimekutana na Elia, usiogope. Ai, mgeuke jirani yako. Mwambie usiogope. Unashangaa mtu, huyu prophet mbona anaongea vitu vya ajabu ajabu. Ndio viwango hivyo unapoelekea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. So kuna vitu ambavyo wewe umeambatana na huyu ili uvichote kwake. Nakumbuka hazina za Mungu sio magari na manyumba. Hazina za Mungu ni zaidi ya hivyo, ulinzi. Wewe hujui kwamba kwa nini unaishi, unaamka, unalala, ni kwa sababu ya maombi yake. Watoto wako shule, unajua uadui ulivyokuwa mwingi shuleni kwa watoto wako? Adui ni wengi sana ambao wanatamani nyota ya watoto wako, lakini kuna ulinzi kutoka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ulipo inamisha kichwa. Alafu naomba tumshukuru Mungu kwa ajili ya Heaven Portal. Omba dakika moja. Mwambie Mungu asante. Asante Bwana. Muombe mtu wa Mungu. Pray for the prophet. Father, we thank you. Yesu tunakushukuru. Zaliga bahazoto.
In me,
Neema ikazidi juu yake, mafanikio zaidi. Ukimbariki Israel unabarikiwa.
burn upon my
Ukibariki Israel, Biblia inasema nawe umebarikiwa.
holy fire,
Ukibariki taifa la Mungu nawe umebarikiwa. Mbariki mtu wa Mungu. Bless the prophets.
in me,
Anaongeza watu kwenye ufalme wa Mungu. Anaheshimisha ufalme wa Mungu. Anaheshimisha ufalme wa Mungu. Ni watu kama yeye ambao wanamfanya Yesu a relax. 1 minute of prayer.
holy fire, burn upon my altar.
Kwenye madhabahu hii ninasimama kama kiongozi wa prophet huyu, wa nabii huyu. Ninatamka haitokuwa kawaida tena. Neema inabadilika. Nimeiona mbingu ikifunguka. Na Mungu akasema Heaven Portal sio kwamba mbingu haijawahi kufunuka mbele zao au juu yenu, lakini ukubwa huu haijawahi kufika. Jioni ya leo au siku ya leo nilichofanya ni kutanua wigo wa mlango wa mbingu mahali hapa. Amekuwa akiwalea, akiwabariki, akiwaombea, lakini sasa malango mengine yamefunguka ya uchumi.
Mtaona jinsi maisha yake anabadilika, maisha yako yakabadilike pia. Jina lake litapaa, ndivyo jina lako litavyopaa pia. Usiku jioni ya leo ninatamka, hii ni madhabahu takatifu. Huyu ni nabii wa Dodoma. Sipingi manabii wengine na Mungu awabariki, lakini mtoto wangu atakuwa namba moja. Ikitokea kwamba hao watu wa Mungu wengine wana baba mwenye mamlaka na nguvu kuliko mimi, basi atapitwa. Lakini ikatokea kwamba mimi bado ndiye baba yake, ndani ya miaka 5 ijayo, ndani ya miaka 5 ijayo, ving'ora vitakuwa vinaambatana na jina lake. Hakuna nguvu za kuzimu zitazoshinda madhabahu hii. Makerubi wakaongezeke mahali hapa. Mtembeo wa kinabii na mtembeo wa malaika ukawe mkuu kwenye anga hili. Son, I bless you in the name of Jesus. Pamoja na watoto wako wakapokea baraka hii, ikawe ni ukumbusho kwao kwamba baba yao aliinuliwa. Watavokuwa wanainuka wakajue kwamba mafuta haya yamechochea kuinuliwa kwao. Kuanzia leo ninafungua mbingu zaidi juu yako. Ninafungua malango ya kukubalika na kusikika huduma hii. Angels of God Ministries Dar es Salaam inavyopaa, Heaven Portal itapaa pia. Umebarikiwa wewe kwa maana unampenda Yesu. Umebarikiwa wewe kwa maana neema hii imetoka kwake Bwana. Ninakusihi mtoto wangu, endelea kumfuata Yesu maisha yako yote. Mimi baba yako sijawahi kufanya ujanja ujanja. Mimi mtoto baba yako sijawahi kufanya ushirikina, sijawahi kufanya chochote. Nimemtumainia Bwana, nimemwamini Bwana. Niko hapa leo kuwa baba mwenye amani na furaha kwa sababu yako, kwa sababu nilimwamini Bwana. Mungu amekupa watu. Hawa ni watu, hizi ni nafsi. Kila mmoja hapa anatambulika mbinguni kwamba ni mtoto wa Isaya. Tunza hawa watu, wapende hawa watu, wavumilie. Watakujeruhi, watakosea, wengine wataondoka, watarudi, wakubali. Katika safari ya ukuu kuna changamoto nyingi. Focus with Jesus. You are a man of God. Usije ukatilia shaka wito wako. Haijalishi utapitia nini, gerezani isiwe gerezani, njaa isiwe njaa, amani isiwe amani. Wewe ni mtu wa Mungu na Mungu amekupa watu. Lea hawa watu, wapende watu wako, waombee watu wako, simama na watu wako. Ukiwakatia tamaa wanaangamia. Hatima zao ziko mikononi mwako. Mungu alivyotaka kuitoa Israel mikononi mwa Farao, akamtuma Musa, akamtafuta Musa. Wewe ni Musa wao. Musa kuna wakati alipingwa hadi na Israel yenyewe, lakini wavumilie, waombee. Amen. Ninatamka neema ya uchumi juu yako na juu yao. Wale ambao wamesababisha jambo hili kuwepo, kufanyika, mimi kuweza kusimama hapa, wale ambao wamechangia kwenye ticket, hotel, whatever. Kama wapo naomba niwabariki. Lakini before that naomba ni anoint hii madhabahu. Kuanzia leo hii haya mawe utahama nayo. Mnahama hapa muda si mrefu. Nina tamka mtaanza kupachukia hapa. Mtapaangalia, hamtojiona tena hapa. Mioyo yenu haitotulia ndani yenu mpaka mpatafute madhabahu kubwa zaidi. Ndani ya miezi mitatu ijayo. Sijasema miezi mitatu ijayo ndio inatokea, nimesema ndani, inaweza ikawa wiki ijayo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu ninawahamisha hapa. Nabii wa Bwana amebeba mafuta makubwa sana kuliko madhabahu mahali hapa. Upako na neema iliyoko juu yake ni kuu sana. Nyie ni watu wa thamani sana. Nataka mshikamane na nabii wa Bwana ndani ya miezi mitatu neno langu likatimie. Bwana Yesu asifiwe. Achilia vijana mtaani kuanzia wiki ijayo, waka scout, wakatafute maeneo. Watafute eneo ambalo linaweza likaweka watu at least 500. Kwa maana Bwana anasema ndani ya miaka miwili mahali hapo patakuwa hapatoshi tena. Kwa hiyo nataka utafute sehemu ambapo mtakaa miaka hii. Neema speed inayokuja, sijui kama mpo tayari kwa ajili ya hii kitu. Wakati watu wanakuja, Mungu analeta watu kanisani kwangu, watoto wangu wakaanza kuchukia ambao nimekaa nao, nilikuwa nao mwanzo. Baba, mbona watu wanaanza kukuchukua sasa, watu wanakuja, eh? Kwa wale nilioanza nao wakaanza kumind. Walitaka kuning'ang'ania peke yangu, walitaka niwe people are coming. Naomba ujipendekeze mapema akakukumbuke kwenye ufalme wake. Hallelujah. Naomba nibariki partners, sijui ni watu wa namna gani. Allow me to bless wale ambao waliwezesha jambo hili kutokea, please. Kama wapo, naomba niwawekee mkono. Chukua nafasi yako please. Keti. Mimi naomba ushirikiano.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba wale watu ambao wameshiriki kuihekimisha hii madhabahu mbele za mbingu wapite mbele. Kama uko hapa kwa sababu ya muda, usichelewe. Usichelewe, utapitwa na neema.
Naomba mafuta please, niachilie neema uchumi juu yao. Naomba mafuta tofauti na haya ya prophet. This is your oil. That is yours personal. Mafuta, mafuta, mafuta. Mafuta ya Bwana. Apostle hapa.
Tufanye haraka, muda unaenda.
Mafuta, mafuta. Nataka ni wale ambao kwa namna moja walijitoa sisi kuwepo hapa. Ndio hawa. Okay. Amenibariki mafuta ya Bwana. Wana wa Mungu, mimi sifanyagi kwa hisia.
Oh, mafuta.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye anakuanoint sasa hivi ni mtu ambaye ni tuseme wanaita multi-millionaire. Sijui kama kuna mtu anaweza ka translate for me.
Sasa hivi prophet amekuwa anointed by a prophet.
Nabii amepakwa mafuta na nabii.
But the one that is about to anoint you now is a multi-millionaire.
Lakini yule ambaye anakwenda kutia mafuta ni milionea kwa fedha ya Kimarekani, dola.
I'm about to anoint you.
Ninakwenda kukupaka mafuta.
The anointing that is dangerous.
Upako ambao ni hatari.
Kwa kuwa you made it easy for the prophet.
Kwa sababu ulifanya iwe nyepesi kwa ajili ya nabii.
The person that is anointing you, tukiongelea Kitanzania, is a billionaire. Sio maybe.
Sio labda.
Nataka niachilie nguvu ya uchumi.
I want to release the anointing, the power of finances.
You will never struggle.
Ninyi hamtohangaika.
Yani mtakuwa mnamsumbua prophet, tutoke hapa. Tuame hapa haraka, tutafute. You will be, maana baraka hizi utajua kabisa ni kwa sababu ya mafuta haya.
Because this anointing utajua ni kwa sababu of this anointing.
Father, I pray.
Baba, ninaomba.
Yoyote ninayemiminia mafuta wakati huu,
Whoever that I anoint this moment,
the power of prosperity
nguvu ya mafanikio,
ikaanguke juu yake.
Let it fall upon them.
Ikaanguke juu yake.
Let it fall upon them.
Mafuta, mafuta, mafuta ya Bwana.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Go and prosper.
Nenda ukafanikiwe.
Go and prosper.
Nenda ukafanikiwe.
Go and prosper.
Nenda ukafanikiwe.
Millions coming to you, zinakuja kwako.
Mamilioni
Receive it.
Pokea.
Makerubi wa uchumi wakakuguse wakati huu. Gusa mother. It is happening. It is happening. Navunja madhabahu za umaskini.
I break the altars of poverty.
Madhabahu za kushindwa.
The altar of failure.
Ninaharibu madhabahu zilizozuia maisha yako miaka mingi.
I destroy the altars that blocked your life for many years.
Pokea kasi.
Receive speed.
Pokea kasi.
Receive speed.
Pokea kasi.
Receive speed.
Ulichokuwa unashindwa kufanya utakifanya.
That which you are not able to do, go and do it.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Pokea kasi.
Receive speed.
Supernatural speed.
Kasi ya kiungu.
Amenibariki mafuta ya Bwana. Oh, mafuta, mafuta.
Rasotele brekete.
Mafuta ya Bwana.
The power of the Holy Ghost.
Nguvu ya Roho Mtakatifu.
Mizimu yote inaachilia.
All the ancestors are living.
Vifungo vyote vinaondoka.
All bondages are being removed.
Neema ikaongezeke.
Grace. Let grace increase.
Kasimame na mtu wa Mungu.
Mafuta, mafuta, mafuta ya Bwana amenibarikia.
Ushers.
Mafuta ya Bwana. Mafuta, mafuta, mafuta ya Bwana amenibarikia.
Katika jina la Yesu. Bless you.
Mafuta ya Bwana amenimiminia. Mafuta ya Bwana.
Mafuta, mafuta, mafuta ya Bwana. Mafuta, mafuta, mafuta ya Bwana amenibariki. Mafuta ya Bwana amenimiminia. Mafuta ya Bwana amenibariki. Mafuta ya Bwana, mafuta, mafuta, mafuta ya Bwana, oh mafuta, mafuta, mafuta ya Bwana amenibariki. Mafuta ya Bwana amenibariki. Mafuta ya Bwana amenibariki. Mafuta ya Bwana, mafuta, mafuta, mafuta ya Bwana, oh mafuta, mafuta, mafuta ya Bwana amenibariki.
Kwa dakika moja naomba tuombe, pray. 1 minute. Open your mouth and pray.
Kwa dakika moja fungua kinywa chako na uombe.
La zivele kampre heidan kai.
Shatekele montalidaba. Kila mtu fungua kinywa chako.
Jalabaranoska veladia. Somebody can pray.
Mtu mmoja omba.
Nataka ufungue kinywa chako na uombe.
Mtu mmoja omba.
Nataka ufungue kinywa chako na uombe.
Wana wa Heaven Portals mnaweza mkasimama mkaomba na mimi please. Let us stand up everybody and pray.